Na ni Jumatatu nyingine nzuri kabisa ya kuweza kuyatazama yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGTV. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Kiepo Benedicto, niko hapa kukujulisha na kukufahamisha matukio mbalimbali ya kimichezo. Ikiwa ni Jumatatu, bila shaka weekend hii yalikuwa matukio mengi ambayo yametokea ya kimichezo duniani kote. Kubwa zaidi tutakwenda kuangalia ligi kuu NBC Tanzania bara imekwenda mapumziko kupisha mapumziko ya AFCON. Tutakwenda kuangalia mpaka timu zitakwenda mapumziko, hali ya ligi ikoje? Hapo nitakupitisha kwenye vitu mbalimbali. Kwingineko, nyota wa zamani wa Fountain Gate Princess Hasnat Ubamba pamoja naye Niyonkuru Samantha wameendelea kung'ara huko nchini Misri, wakiwa ndani ya timu ya Masri wakiwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa wanawake. Hapo jana waliweza kuisaidia timu yao kupata ushindi. Mchezo ulikuwaje? Nitakujulisha. Na zaidi kimataifa, tutakwenda kuangalia matokeo ya ligi kuu nchini Uingereza ambayo michezo takriban minne iliyopigwa katika siku hii ya jana. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FJTV. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, yapo mengi ya kimichezo ambayo nimekuandalia katika siku hii ya leo. Mimi ni Kiepo Benedicto, niko hapa kukuongoza, kukufahamisha matokeo kadha kadha ambayo tumekuandalia FJTV kupitia Sports Recap katika siku nzuri kabisa Jumatatu tulivu. Kubwa zaidi tuanze kuangalia ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Tunafahamu kwamba imekwenda mapumziko kupisha michezo ya AFCON kwa maana michezo ya raundi ya tano na ya sita kumaliza ile hatua ya makundi ambapo Taifa Stars itakwenda kucheza mchezo wake dhidi ya Guinea, lakini pia dhidi ya Ethiopia kumaliza michezo yote sita ya hatua ya makundi. Na wakati timu zimekwenda mapumziko, kwa ligi zikiwa imepumzika, nikukumbushe tu wakati ligi hiyo iko mapumziko, hasa hasa ligi yetu NBC Tanzania bara, ligi inakwenda mapumziko, Simba wakiwa wanaongoza ligi hiyo wakiwa na alama zao 25, Young Africans katika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 24. Hivyo ambavyo msimamo ulivyo kwa wale wanaopambania ubingwa. Mbio za ubingwa bado zipo na moto upo kweli. Kubwa zaidi kupitisha kwa top scorers ambao wanaongoza ule msimamo ule wa wafungaji mpaka sasa. Selemani Mwalimu, nyota huyu wa Fountain Gate, anaongoza katika nafasi ya kwanza akiwa ameweka kambani magoli 6, lakini Jean Charles Ahoua wa klabu ya Simba ana magoli 5, Edgar William wa Fountain Gate FC ana magoli 4 hapa akiambatana na Peter Losa wa Kagera Sugar, lakini Joshua Ibrahim wa Ken Gold, Maxi Mpia Nzengeli wa Yanga, Elvis Rupia wa Singida Black Stars, Offen Chikola wa Tabora United, Nasser Sabuni wa Azam FC, Paul Peter wa Dodoma Jiji Football Club, Maabad wa bila shaka ni JKT Tanzania pamoja naye Marouf Tchakei kama ilivyo kwake Salum Kihimbwa. Hawa wote wameshafunga magoli 3 kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara. Ukiangalia ushindani bado upo. Bila shaka hata ligi ikirejea unaweza kushuhudia kasi ya ushindani wa hali ya juu. Takriban raundi 11 za ligi kuu NBC Tanzania bara zikiwa zimechezwa, ushindani wa kutupia nyavu upo kwa aina hiyo, hivyo ambavyo unaweza kuzungumza. Lakini kwenye wakali wa kutoa asisti, wale wakali wa kutengeneza nafasi za kufunga, Jean Charles Ahoua anaongoza klabu ya Simba huyo akiwa ametoa asisti 4 kama ilivyo kwake Faisal Salum akiwa na asisti 4 na Salum Kihimbwa wa Fountain Gate FC akiwa na asisti 4. Lakini Stephane Aziz Ki pamoja na Ant Kofi ambaye ni wa Singida Black Stars, hao wote wakiwa wametoa assist 3. Hivyo ushindani pia kutengeneza nafasi za kufunga upo mkubwa kabisa. Bila shaka ligi itaporejea kwenye raundi ya 12, wengine raundi ya 11, ushindani pia utaendelea katika hali yake. Kwingineko pia nikupitishe katika wakali, wale wakali wa kusaidia lango lao kuwa imara, wakali wa clean sheet, kwa maana hapa kwa magolikipa Musa Kamara wa klabu ya Simba anaongoza akiwa na clean sheet 8, lakini Djigui Diarra wa klabu ya Yanga akiwa na clean sheet 7. Metacha Mnata Singida Black Stars na clean sheet 6. Patrick Muntali huyu wa Mashujaa FC na clean sheet 5. Zuberi Masud wa Azam na clean sheet 4. Mohamed Mustafa Azam clean sheet 4. Musa Mbisa wa Tanzania Prison clean sheet 4 na Angeleka Katambua, huyu bila shaka ni Dodoma Jiji Football Club akiwa na clean sheet zake 4 pia. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza, huo ndo ushindani jinsi ulivyo kwa wakali, kwa magolikipa hawa wa kuhakikisha nyavu zao haziwezi kuguswa. Hizo ndo unaweza kuzungumza namna ambavyo ligi inakwenda mapumziko, ushindani ulivyo kila mahali, na bila shaka ligi itaporejea tena itakwenda kuwa na msisimko wa hali yake. Tukiachana na taarifa hiyo, tukigusia ligi ya NBC Tanzania Bara ambayo imekwenda mapumziko. Bwana, tunafahamu kwamba Taifa Stars, kikosi cha Taifa Stars kipo kinaendelea kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON ambayo itakuwa dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia. Ikumbuke kwamba mchezo wa kwanza dhidi ya Guinea Taifa Stars iliibuka na ushindi, lakini mchezo wa pili wa marudiano, nini ambacho kitatokea? Mchezo wa kwanza ulipigwa pale nchini Ivory Coast na mchezo wa pili bila shaka unapigwa hapa nchini, lakini mchezo dhidi ya Ethiopia utapigwa nchini Ethiopia bila shaka, kama ambavyo hapo awali mchezo wa kwanza ulipigwa hapa nchini Tanzania. Itakuwa ni michezo miwili. Michezo hii imebeba matumaini kwa Taifa Stars mara baada ya kukusanya alama 4 pekee katika michezo takriban 4 iliyopita. Hivyo wanahitaji sana michezo hii miwili kuweza kupata alama 6 ambazo zitawafanya kuwa na alama takriban 10 ambazo zinaweza kuwapa nafasi ya kufuzu AFCON. Kwenye kundi lao wako Congo DR ambao tayari wameshafuzu tayari, wako Guinea, wako pia Ethiopia pamoja na Taifa Stars. Kwa hiyo kama karata hizi za mechi mbili za mwisho zitaenda sawa, basi mambo yanaweza kuwa mazuri. Kumbuke Guinea pia wao wamekuwa moto wa kuotea mbali, wakiweza pia kukusanya alama 4 kwenye kundi H la kufuzu AFCON 2025 ambayo itafanyika pale Morocco. Kwa hiyo wakati pia Watanzania, wadau na wapenzi wa mpira wa miguu kuungana kwa pamoja kuona namna ambavyo wanaweza kushiriki, kuona namna ambavyo wanaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuiombea timu yetu ya Tanzania Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON 2025. Tukiachana na taarifa hiyo bwana, nimekujuza kwamba nyota wa zamani Fountain Gate Princess kwa maana ya Hasnat Luni Subamba pamoja naye Niyonkuru Samantha wameweza kuonyesha kiwango bora kabisa na kusaidia timu yao kwa maana ya Masri, klabu hii ya wanawake ya pale nchini Egypt ya kuweza kuisaidia kupata ushindi kwenye ligi ya mabingwa kwa wanawake baada ya kuisaidia kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mamelodi Sundowns. Ni habari njema na bila shaka product hizi za Fountain Gate FC zimeendelea kufanya vyema katika anga za kimataifa. Hivyo Hasnat Luni Subamba na Niyonkuru Samantha wameweza kutuwakilisha vyema wa Tanzania, unaweza kusema hivyo, lakini bila shaka Niyonkuru Samantha sio Mtanzania, lakini Hasnat Luni Subamba ni nyota huyu wa Twiga Stars, lakini pia akitokea TUT FC ambako alijoin akitokea msimu uliopita akitokea Fountain Gate Princess. Wameendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Bila shaka sisi huku wa Tanzania pia tunafurahi kuona kwamba mabinti hawa wameendelea kufanya vyema kabisa. Samantha tunaweza kusema ni mchezaji ambaye tunamtem kama ni wa kwetu pia, unajua ametoka Afrika Mashariki na sisi Afrika Mashariki huku ni wamoja. Lazima sisi tunapendana bwana, Afrika Mashariki tuna umoja sana. Bila shaka hata huko watu wa ughaibuni wanajua, ukimwambia tu mtu natoka Afrika Mashariki basi anajua huyo ni ndugu moja kwa moja. Kwa bila shaka bendera ya Afrika Mashariki ipo salama kabisa kwa mabinti hawa kwenye ligi ya mabingwa kwa wanawake barani Afrika. Hiyo inatupa sasa kwenda kimataifa, kwenda kuangalia nini ambacho kimejiri katika uga wa kimataifa. Kabla ya yote, kabla tujafika huko, nikukumbusha tu, nikupe habari njema za shule za Fountain Gate ambazo zinapatikana Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma pamoja na pale Mwanza. Nikukumbusha tu usahili wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza kwa muhula wa masomo mwaka 2025 unaendelea katika vituo vyote ambavyo nimevitaja, ambapo wanafunzi watapata nafasi ya kujiunga na shule za Fountain Gate kwa masomo ya kidato cha kwanza kwa Dodoma pamoja na pia Mwanza pale maeneo ya Misungwi. Unangoja nini? Fika katika shule hizo uweze kuona namna gani ambavyo unaweza kumsaidia mwanao katika kupata kile ambacho kiko bora na kupata usahili ili waweze kupata nafasi ya kujiunga kidato cha kwanza mwaka unaokuja. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza, hizo ni habari njema kutoka shule za Fountain Gate. Na sasa Tupae katika anga za kimataifa. Hapo jana tulishuhudia michezo ya ligi kuu nchini Uingereza kwa maana ya EPL ikipigwa michezo takriban minne, na niko hapo pia kukujuza matokeo ya timu hizo. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Manchester United dhidi ya Leicester City. Manchester United toka bwana Kipara Erik ten Hag aondoke ndani ya timu hiyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Timu imeendelea kupata matokeo. Hapo jana waliweza kuondoka na ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Leicester City. Manchester United ambao wameonekana wameamka katika michezo hivi ya karibuni. Newcastle United wakiwa ugenini mbele ya Nottingham Forest, unaweza kusema Newcastle ni kama wana ajenda kao kasiri. Wamekuwa na mwendelezo mzuri wakitoka kupata matokeo mbele ya Arsenal weekend iliyopita. Weekend hii wameweza kuiburuza Nottingham Forest kwa mabao 3-1. Lakini Tottenham Hotspur walishangazwa mbele ya Ipswich Town. Ipswich Town wakiwa ugenini waliweza kuwafunga Spurs mabao 2-1. Hivyo ambavyo unaweza kuzungumza kwenye mchezo huo. Mchezo mwingine ambao ulikuwa na tension kubwa ligi kuu nchini Uingereza ni Chelsea dhidi ya Arsenal. Mchezo huo pia ulikuwa ni vuta ni kuvute, time 1-1 katika mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza. Hivyo ambavyo wanaweza kuzungumza timu zote zikicheza kuhakikisha kwamba wanaweza kupata alama nzuri. Wakati Chelsea wanapata alama moja katika mchezo huo, mambo pia yanaweza sio mazuri sana kwa kocha Mikel Arteta wa Arsenal ambaye bila shaka alikuwa anajaribu kuona kutengeneza matumaini ya kutoa ubingwa wa EPL msimu huu, lakini mambo yanaendelea kuwa magumu kwake. Wiki iliyopita ametoka kupoteza mchezo mbele ya Newcastle United. Weekend hii ametoka kupata sare. Tunamzungumzia Mikel Arteta ambaye hata yeye pia anaumia kupata matokeo ambayo sio sahihi, sio mazuri ambayo amekuwa wakiyapata katika michezo hivi karibuni. Hivyo wanaweza kuona bila shaka EPL pia haitabiriki, michezo bado iko mingi, kwa hiyo watu wanaweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata matokeo siku za usoni na kuendelea kutoa challenge katika eneo la kuwania ubingwa wa EPL. Kufika hapo niseme tumefika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Mimi ni Kiepo Benedicto na hii ni FGA TV. Tukutane tena mpaka wakati mwingine, nikutakie Jumatatu njema, Jumatatu mujarab kabisa.